Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume na tumefika katika matukio yaliyotokea baada ya Banu Qurayza kuchukuliwa ile hukumu waliochukuliwa. Naam. Bas baada ya tu matukio yale ya Banu Qurayza, Mwenyezi Mungu akajibu ile dua ya Saidina Saad. Maana Saidina Saad alikuwa ameomba khalas, akishaona ile hukumu ya hawa Banu Qurayza afe, yani achukuliwe roho yake. Basi akafa huyu Saidina Saadi. Lile jeraha alilokuwa nalo kutokana na vita vya Khandaki likalipuka, yani likafunguka zaidi. Bas akaanza yani sasa ikawa ndo nini mwisho wake, akafariki Saidina Saad, huku kina Saidina Abubakar na Saidina Umar wakitoka wakilia. Saidatina Aisha asema namwona mimi babangu yualia kwa kifo cha nani? Cha Saidina Saad. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka kwenye khema yake, akasema man hadha almayyit alladhi futihat lahu abwabu sama, nani huyu maiti ambayo milango ya mbinguni ya peponi ilifunguliwa kwa kufa kwake? Angalia, yani ndio maana tukataja manaqib ama kisa hiki cha huyu Saidina Saad, manake yani alipokufa yeye tukio kubwa sana lilitokea. Kisha akasema wahtazza arshur rahmani, na ikatetemeka arshi ya Mwenyezi Mungu kwa kufa kwake. Angalia, subhanallah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoka, alipoambia hawa maswahaba, moja katika wale mashuara wakatunga shairi wakasema, wama ihtazza arshullahi min mauti halikin sami'na bihi illa li Sa'din abi Amrin. Asema na haikutetemeka arshi ya Mwenyezi Mungu kwa kifo cha mtu yoyote. Sami'na bihi, tulisikia kuhusiana na huko kutetemeka, illa yani hatukusikia kuwa ati kulikuwa na mtetemeko wa ile arshi ya Mwenyezi Mungu, illa li Sa'din, isipokuwa kwa ajili ya Saidina Saadi alipofariki, illa li Sa'din abi Amrin, babake Amri. Naam. Na Saad alikuwa na manaqib mingi, manake alikuwa yeye bado kijana kijana, takriban miaka 34 miaka 36, yani baina 36 35 hapo tu, lakini yeye ndo alikuwa kiongozi pale. Na aliposilimu aliwaambia nini? Kama tukumbuka tukizungumzia mwanzo wa kusilimu kwa watu wa Madina, alisemaje kuambia wale watu wake? Alisema mtu yoyote hapa mimi sitomzungumzisha isipokuwa mpaka asilimu. Kama mtu yoyote atakunizungumzisha mimi, mwana mume, mwanamke, mtu yoyote atakunizungumzisha lazima afanye nini? Lazima asilimu. Na huyu alikuwa katika vita vya Badri, alikuwa katika vita vya Uhud. Na kulitokea tukio lingine, Saidina Saadi alipobebwa kwenye jeneza, yani wale maswahaba, manake Saidina Saad alikuwa kidogo mzito, alipowekwa kwenye jeneza akibebwa, baadhi ya maswahaba ama waliyadhu billah, baadhi ya munafiqina, afwan, baadhi ya munafiqina wakaanza kutoka na maneno, huyu vipi, kumbe yankonda hivi sijui nini, kumbe hata hana kitu sijui nini, yani maneno maneno hivi yakawatoka wale munafiqina. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema watu wadhani kuwa huyu Saidina Muadh alikuwa si mzito, yani si mzito kisawasawa, bali alikuwa ni mzito, lakini ile waliliona kuwa jeneza ni hafifu. Kwa sababu gani? Kwa ajili malaika walikuwa wako nyuma pale wanabeba jeneza lile la Saidina Saad. Angalia, yani huyu ni mtu ambaye arshi imetetemeka kwa kufa kwake, ni mtu ambaye jeneza lake malaika wameshuka wakalibeba jeneza lake. Subhanallah, subhanallah. Mungu atukutanishe na wema kama hao. Na katika matukio ya mwaka huu wa tano ama wa nne katika baadhi ya riwaya ni kuliharamishwa tembo. Tembo liliharamishwa mwaka huu. Naam. Na kama tunavyojua tembo halikuharamishwa moja kwa moja, la, bali tembo liliharamishwa pole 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 pole. Kwanza ilikuja watu wasikaribie swala, kisha ikaja pole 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 mpaka mwisho ikawa sasa tembo ni haramu. Tembo ni haramu, hakuna khiari. Naam. Na maulama watuambia hikma ya kuharamishwa tembo polepole ni kwa ajili wale Waarabu walikuwa wamelizoea sana. Walikuwa wamelizoea sana tembo, yani wanalipenda sana. Sasa uje umtoe mtu kwa lugha yetu kutoka 0 mpaka 100 moja kwa moja ni ngumu. Basi ndo Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ile tembo likawa lakataliwa polepole. Mwanzo wakiwa kule Maka, zilikuja aya Mwenyezi Mungu asema wa min thamarati nakhili wal a'nab Tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Asema na katika hii mimea ya mtende na mzabibu mwatukua kutokana na hizo mbili tembo na riziki ambayo ni nzuri. Kisha kukaja aya Madina, asema Mwenyezi Mungu yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na tembo na kamari. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, sema kuwa katika haya mambo mawili kuna mabaya, kuna maovu makubwa na kuna manafi' wa manafi'. Ile manafi' imekuja kwa hii sigha, yani ni manafi' kidogo, manafi' imekuja kwa nakira, yani shona wa manafi' linnasi, na manufaa kwa watu, lakini ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Haya, na katika aya nyingine baadaye Mwenyezi Mungu akateremsha ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi mlioamini musikaribieni swala na nyinyi mmelewa. Ona pole pole ile tembo la kataliwa, si ati moja kwa moja tembo ni haramu, la. Kisha katika aya zilizokuja baada yake Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun. Hizi zote miongoni mwao nini? Tembo. Asema rijsun ni uchafu, min amali shaitan, ni katika amali za nani? Za shetani. Kisha akamalizia akasema fajtanibuhu la'allakum tuflihun, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi liepukeni ama epukeni haya tuliyoyataja, miongoni mwao nini? Tembo. Sasa hapa ndo ikaja uharamisho ama kuharamishwa kwa tembo kikamilifu, na kulitokea matukio kihakika mpaka hizi aya zikashuka. Kuna baadhi ya riwayati zilitokea, yani kuna baadhi ya maswahaba walilewa mpaka wakatinda ngamia wenzao, wakatinda mafarasi wa wenzao, ndo ikafika mpaka mwisho lile tembo likafanya nini? Likakataliwa kabisa. Naam, na haya mpaka hapa ndo matukio tasema muhimu zaidi tuliweza kuyagusia katika mwaka huu wa tano. Na kama tulivyoona kuwa baadhi ya matukio kama hivi vita vya Khandaq na Banu Qurayza, baadhi ya maulama walieleza wakasema kuwa ni matukio yaliyotokea katika mwaka wa 4 baada ya nini? Ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah katika madarasa yatakayokuja tutaingia sasa katika mwaka wa 6 baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.